Hapa ni Mwalimu Enterprises na hii ni Mwalimu Kuku TV. Aya, somo linaendelea na tunaendelea kutoa masomo kuhusu ufugaji. Sizoni yetu inaendelea kama tulipoishia. Hawa ni wale wale kuku wetu wa mapambo na urembo, kuku wenye thamani ghali namba 2 duniani. Light Colombian Brahma, Giant Booted Brahma, Buff Brahma, American Brahma, wote wanapatikana hapa Mwalimu Group Limited. So season hii tunaendelea kuhusu banda. Tushaongea sana kuhusu banda, tumeelimishana ni jinsi gani utaanza, uanze kwa mtaji wowote, haijalishi ni mtaji mkubwa kiasi gani au ni mtaji mdogo kiasi gani. Mfano wa banda la mwanzo ambalo tulikuwa tunalitumia na kila siku tunajirekodia ni hili hapa. Kama unavyoona banda ni hili ambao nilisema ni banda ambao kila mtu ana uwezo wa kujenga. Umeona, ni banda kila mtu ambao ana uwezo wa kujenga kwa sababu ni mabati, milunda, mbao ndio vitu vilivyotumika na wavu. Kwa hiyo ni banda kubwa ile unaweza kujenga kwa gharama ndogo sana. Nikasema kitu cha kuzingatia sio banda tu. Kitu cha kuzingatia ni upatikanaji wa mbegu bora au mbegu ambayo itakuingizia pesa nyingi katika ufugaji wako. Kama unavyoona, mimi nilichagua kuwa na banda la kimaskini ila kuwa na kuku wa kitajiri. Lengo niweze kutengeneza pesa nyingi sana katika ufugaji wangu. Ndio nilichokichagua. Aya, kitu cha kwanza nilichofaulu na nimefaulu kufikishia ujumbe wewe mfugaji, wewe mjasiriamali kwamba ujenzi wa banda unategemea na mtaji wako. Utajenga banda kutokana na mtaji wako. Uwe mdogo kiasi gani, utaweza kununua hata material used. Mimi nilinunua material used. Nimesha kufundisha, imetosha sasa. Nataka twende tunahama stage. Kwa watu ambao tulianza nao masomo wakaanza, naamini kwa leo Mungu ashawasaidia, leo tunahama nao stage ya masomo, tunaenda stage nyingine. Na hii stage ambayo itakuwa ni season 2, tutaendelea nayo mpaka pale ambapo nitaona baadhi ya wafugaji wadogo wadogo wote na wenyewe wana uwezo wa kufanyaje, wa kuhama stage. Aya, stage ambayo tunahama sasa hivi ni stage ya banda, ambayo tutatoka kwenye banda lile tunaingia kwenye banda la design hii sasa, ambayo kidogo thamani yake inaongezeka kidogo tu. Kutoka pale inakuwa kama times 2 kufika hapa. Utazidisha gharama mara ngapi? Mara mbili. Ambayo tumewajengea banda sasa hivi la kisasa, tumewekea uwazi wa kutosha ambao utawafanya watakuwa wanapandana vizuri. Tumeweka ground ya kinyesi, lengo kuku na kinyesi wakae mbali. Pia tumewekea makontena, water container za maji hizi hapa, ambao system ya maji ni nipples. Au pia tumewekea feeder za nje. Hii ni modification feeder ambayo ni ya nje tu, tumemodify wenyewe. Umeona? Ndio kitu kilichofanyika kwenye banda letu. Kwa kuku wataanza kukaa hapa sasa hivi. Kwa watu ambao tulianza nao masomo na wenyewe sasa natakiwa wa advance watoke kwenye lile banda ambao tulikuwa ni la awali waje kwenye banda hili. Lengo la kutoka kwenye banda lile kuja kwenye banda hili ili tuendelee kupiga hatua kwenye ufugaji, tuendelee kujifunza zaidi, tuendelee kupata masomo ambayo yanaweza kutusaidia wewe nini kwenye ufugaji. Changamoto hizo kutana nazo kwenye banda lile huku zitapungua zaidi ya 50%. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kupambana. Tunavyohama stage, tunahamia stage nyingine, changamoto zinazidi kupungua zaidi. Kwa hiyo karibuni sana kwa watu ambao wanahitaji kunitembelea, tupo Dar es Salaam Goba njia 4. Unakuja unajionea kwa macho. Ila kwa watu ambao ni wavivu kuja kwa sasa hivi, baadaye tutaanza kucharge. Tutaanza kucharge, mtu akihitaji kuvisit kwenye shamba letu au kuja kuona kuku wetu, tunacharge. Ila kwa sasa hivi ni free, nataka watu waendelee kujifunza for free. Kwa karibuni sana mpate elimu ya ufugaji, ila licha ya elimu pia mnapata mbegu bora za kisasa. Hizi ni mbegu kuku wa asili ya Amerika huko. Utawapata hapa Mwalimu Group Limited. Bei ni ya kirafiki sana, bei ni nafuu sana. Kwa karibuni tuendelee kujifunza, karibuni tuendelee kupata vitu bora kutoka Mwalimu Group Limited. Asanteni.